Kujua wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa ujue uko hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya ajabu. Asante sana kwa ajili ya wale ambao wako nyumbani, ambao wanatuangalia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Amen. Iwekelee hapa juu niko mbali kabisa na nyinyi. Bwana asifiwe. Mahopo iko sawa. Asante sana kwa mpiga picha wetu, wale ambao wako nyumbani ambao wanatutazama kupitia mitandao, Mungu awabariki sana. Kanisa letu linaitwa Hema la Maombi, na ni asante kwa ajili ya kuungana nasi katika mahubiri ya siku ya leo. Tumekuwa na kipindi kizuri sana cha maombi na sasa tunaingia katika kipindi cha kuhubiri. Kwa hivyo ni vizuri sana tulishwe na chakula hizi za kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu mtu mmoja aliyeomba shoka akaenda kukata miti. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko haya niliyasoma na nikaona yakiwa na ufunuo wa ajabu. Maandiko haya yako katika Wafalme wa Pili 6 na mstari wake ni wa 5. Naye inasema hivi: lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuazimiwa waweza kosa kuelewa ni kumaanisha namna gani. Kuazimiwa kwa Kiswahili ambayo tumezoea ilikuwa ni shoka ya kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa mmoja wa Mungu akawaambia watu waliokuwa na wao, kwa sababu siku zote wakati mahali kuna mtumishi hata kama hapa nyinyi mko, na ninaweza waambia tufanye jambo lolote na tufanye tukiwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaambia, nataka twende tukakate miti. Sijui ni kanisa walitaka kujenga ama walitaka kujenga kitu gani, lakini waliambia waende wakakate miti ili wafanye shughuli walikuwa nayo kuhusu miti ama ilihusiana na miti. Bwana asifiwe. Lakini ukifuatilia vizuri utapata ile miti ilikuwa ya kujenga kitu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na walipopanga kwenda walisafiri na wakaelekea, lakini kuna jamaa hakukuwa na shoka, akaenda akaomba shoka. Bwana asifiwe. Hiyo ni kawaida kuomba kitu ambacho hauna na kwenda kukitumia. Lakini yule jamaa alipoomba, wakati alipokuwa akikitumia hakuna mtu mwenye alikuwa amejua kwamba ni cha kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikata na alikuwa na maringo mingi sana, na mpaka mahali penye alienda kukata, wakati watu wengine wanakata miti pale kando, yeye alienda karibu na mtoni. Bwana asifiwe. Hebu ona, shoka ni ya kuomba, lakini alienda karibu na mtoni. Wakati alipokuwa anakata miti akiwa na maringo sana, Bwana asifiwe, alikuwa anakata miti akiwa na maringo, hakuna mtu mwenye alikuwa anaelewa shoka ni yake ama sio yake.
Amen.
Alipokuwa akienda kukata miti na ako karibu na mtoni, kwa bahati mbaya shoka ikaanguka ama ikachomoka kwa miti. Shoka inakuwa na miti, shoka ni ile chuma ya pale mbele, hiyo ndio inafanya ikuwe shoka. Bwana asifiwe. Ikiwekwa ile ingine ya kulima inakuwa jembe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo miti moja inaweza tumika kwa mambo mengi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia pale inaongea kuhusu shoka kwa sababu ni miti alikuwa anakata. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa akikata mti, maandiko inasema shoka lake likaanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lilipoanguka yule jamaa ndipo sasa akalia. Hiyo maandiko ukisoma, alilia akasema, woi bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Shoka ambayo imeanguka kwa mtoni ilikuwa ya kuomba. Naye mtumishi wa Mungu akamuuliza, kimeanguka wapi? Hapo chini mstari wa 6 inasema hivi, mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata akamwonyesha mahali penye kilianguka, akakata kijiti yule mtumishi wa Mungu, akakitupa pale pale, chuma kikalea. Hebu imagine, shoka ikatoka chini. Shoka ni kitu kama mawe, ikainuka juu yenyewe ikakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo sasa ndipo kuna ufunuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Shoka ni ya kuomba, lakini jamaa kwa mara ya kwanza akiwa na kitu cha kuomba na kuingia katika shida kwa ajili ya kitu ya kuomba, miujiza ikatendeka. Bwana asifiwe. Miujiza ikatendeka, kitu yenye hakuwahi tarajia ama hakuwahi dhani atawahi ona kitu kama kile katika maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ufunuo wenye uko hapa, waweza kuwa kuna jambo unapitia na jambo lile sio jambo lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata unapata wako katika maloni. Mtu anahangaika anajiuliza, nitafanya aje? Nitalipa namna gani na sasa hii kazi imeanguka? Hii kazi imelemewa kabisa. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa na loan na mambo ikawa Wakati nilichukua kagari kangu ka kwanza, unajua sikupeagi hadithi saa zingine, wacha nikupeage hadithi ndio hata wewe usikuage muoga. Although wengine nikiwapea hiyo hadithi watakuwa woga. Hey, na sasa nikiweza chukua sinaweza shindwa. Usikuwe muoga. Niliwahi kuhubiria nikakwambia usikuwe mtu muoga. Ukikuwa mtu mjasiri ndio unaweza enda mbali. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa kamuoga kamuoga hakuna siku utawahi kanyaga hatua. Bwana asifiwe. Kama hauchukui loan uende ukakula mandazi, unaenda kufanya kazi na unalipa ile loan. Hata kama inafika mahali unakaa kulemewa na sio kukataa kulipa, hiyo sio kumaanisha kwamba ulifanya makosa. Bwana asifiwe. Kuna mtu unapitia, pengine umechukua loan, imeanza kukuhangaisha. Wacha nifupishe hiyo hadithi. Imeanza kukuhangaisha. Hii loan unashindwa utafanya namna gani? Unapitia mambo magumu. Hebu wacha nikwambie, ukuwa kwa hilo jambo la deni ama jambo ambalo unalitumia kwa maisha yako lakini sio yako, Mungu anaweza tenda miujiza pale. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wetu inamaanisha hakuna venye anatuacha. Hata kama kitu chenye tunakitumia sio chetu, yaani ni kitu cha kuomba, bado ukimulilia Mungu. Huyu jamaa alipokuwa akikata alikuwa na maringo mingi sana, lakini maandiko pale ukisoma utaona unyenyekevu wake wa ajabu. Kilipoanguka hakunyamaza. Shida ya watu wengi inakuwa kunyamaza. Bwana asifiwe. Hakunyamaza, alilia akasema, woi mtu wa Mungu, imagine shoka imeanguka, na shoka ile ambayo imeanguka haikukuwa yangu. Bwana asifiwe. Kama angenyamaza ule muujiza haungefanyika. Shida yako ni kunyamaza. Wakati kumetendeka jambo kwa maisha yako, jambo ambalo ni ngumu, wewe mwenyewe uone kwamba hauwezi weza kujitoa kwa lile jambo, na ni jambo mbaya, kwa sababu kama aliomba ilimaanisha hangeweza kununua. That's why akaomba. Kwa hivyo kitu chenye kilichomshtua kwanza ni kwamba atafanya nini, ataenda kuambia mwenyewe shoka iko wapi, na ni kuomba aliomba, sio kununua. Bwana asifiwe. Akaita mtumishi wa Mungu akamwambia, woi, kimeanguka na kilikuwa cha kuomba. Hapo ndipo walijua haya, kumbe hata shoka haikuwa yake na venye alikuwa analiga mpaka anaenda kukata miti karibu na mtoni. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo watu wengi wanaongeaga wakati pengine ni kaloni unapitia na pengine tumambo tumeanza kwenda mrama kidogo, lakini mimi kitu yenye nasemanga, mtu mwenye amechukua loni na nikujaribu anajaribu ni mtu wa maana kuliko mtu mwenye anawapaka kusema mimi siwezi chukua loan. Huyo mtu mwenye anaweza kusema hata wewe chukua loan, huyo mtu kufaulu kwa maisha yake yote hata ni ngumu sana faulu. Lakini wewe mwenye unachukua loan, tuulize sisi tuliwahi anza na hiyo na bado tulifaulu. Hebu angalia penye niko. Kama ningeogopa kale kagari ka kwanza kukalipia loan, singewahi weza kufika penye niko. Hata kama nilihangaika, kuna siku hata kaliwahi kujiwa. Joshua nakajua kale kagari tuliouza nako CD mara ya kwanza. Si unakumbuka? Joshua najua nakwambia tumekuwa na yeye miaka mingi sana. Ile gari yangu ya kwanza kabisa alijua, na ndio ifanye kazi mara ya kwanza tulikuwa na yeye. Bwana asifiwe. Tukaenda tukauza CD. Baada ya kuuza CD, my friend, unajua tulimaliza, tulizunguka karibu Kenya yote, nikawa sasa ni kama nimemaliza kuuza CD. Sasa tu pesa zenye nilikuwa nimelipa, tulipoisha kazi ikawa ni kama sasa inataka kunipeleka kombo kombo. Kakazi kenye nilikuwa nafanya pale town kakakuwa ni kama akaleti venye inatakikana. Pesa yenye inatakikana kwa mwezi ilikuwa pesa mingi wewe, ilikuwa inacheza karibu 40 something thousand per month. Na ni mara ya kwanza, ilikuwa loan ya kwanza. Bwana asifiwe. Ilikuwa 40,000 na kitu. Wewe wacha kuogopa. Nikikwambia chukua ya 10,000 uanze biashara ndogo, wacha uoga. Mimi nilianza na biashara ambayo nilikuwa nalipa 40,000 per month loan ya kwanza. Hebu imagine, hebu angalia kijana kujijaza. Bwana asifiwe. Si kama ni wewe unaweza, hiyo si kitu inaogopesha. Na wewe nakwambia chukua 10,000 my friend. 10,000 ikigawanyishwa kwa miezi 6 utapata unalipa kitu kama shilingi 300 ama 400. Wacha uoga. Na sasa utakuwa umeweka kasoko kama ni soko ya mboga na viazi, ama kama ni viazi unauza, hata kama ni nini. Hiyo pesa haitakushinda. Bora ujicommit ujuage kwa siku lazima kwa account nirushe shilingi 200 yenye ni ya loan yangu ama ya shilingi 300. By miezi 3, 4, 5 hiyo yenye umeambiana na bank utapata umeshamaliza. Na ukimaliza wanaweza kukupea 20. Amen. Wakikupea 20 tena uweke stock tena, stock yako ikuwe strong. The more stock yako inakuwa strong, the more customer wanakuwa attractive, wanavutiwa na ile stock yako. Utapata umeanza kufaulu kwa ile njia ya hatari tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule jamaa hakuogopa kuomba shoka na hatari ikapatikana, lakini hebu ona katika hatari akamuona Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unaongojea kumuona Mungu, lakini hakuna mahali penye una risk. Bwana asifiwe. Hauriski mahali popote. Enda bank, wacha hata kuomba pesa. Siku hizi watu hawataki kuomba watu pesa direct. Ukikuja uniambie Pastor Sammy nipe 10,000, pengine naweza kuambia sina, kwa sababu pengine niko na mashughuli zangu ama niko na commitment zingine. Lakini ukienda pale bank ukiwa umefaulu ama ukiwa na mipango mizuri, waone uko na mipango mizuri ya kufanya chenye unataka kufanya, watakupea. Bwana asifiwe. Watakupea. Shida ni kwamba waone hauna mipango, lakini kama waona wataona hii mama kweli anasema amekaa choka kukaa nyumbani na ameanza kabiashara ka kuuza chapati Na chai, na anasema hapo penye anauza chapati na chai, anaona watu wanauliza nyanya na mboga na kila kitu. Sasa hii 10,000 nataka kwenda kuweka nyanya na mboga na vitu vingine, ndio ni seli yake ikuwe juu. Wanakujaga wanakamulika. Hata nilikuwa naambia Waithera, wanakamulika, wanapiga picha, hebu tuone hiyo yenye unapigia chapati, wanapiga hizo vitu, hiyo kidogo tu ya kufanya kuona kwamba kuna kitu already unafanya. Ni venye unataka kujiboost ukuwe strong zaidi. Amen. Wakiona tu hizo vitu ndogo zenye unafanya, hiyo itafanya. Hiyo itafanya sasa wajue, hey, kama ameanza kuriski already, ameanza kuweka hapo shilingi yake 1,000 ama 2,000 already, huu ni mtu ako na maono ya kuenda mbali. Hiyo ndio inasababishanga wakupea. Bwana asifiwe. Yule jamaa akaomba na akaenda kukata miti. Alipokuwa akikata shoka yenyewe ikaanguka kwanza kwa maji. Amen. Inamaanisha ikaanguka mahali pabaya penye kutoa sio rahisi. Ukisikia kwamba palikuwa kwa maji, inamaanisha mahali pabaya palikuwa na maji, wingi wa maji ambao huwezi ingia kwenda kuitoa na mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye akanyenyekea, akajua sasa hapa hatari imekuja, hakuna jambo lingine, ni kujiongea. Akajiongea naye Mungu akamsikia. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu alisikia jamaa ameanza kulia, woi, na lilikuwa kwa kuomba na limeanguka. Mtumishi wa Mungu akakuja. Maandiko inasema akakuja akachuna matawi kiumiujiza tu na kwa imani, akarusha penye alionyeshwa kwamba ilianguka. Lile shoka likakuja, kitu ambacho ni ngumu sana kutendeka kikatendeka. Shoka ikakuja kama karatasi juu hivi. Jamaa akaambiwa chukua basi, akaichukua tu kama karatasi na ikawa ni ile shoka. Amen. Shida yetu ni kukosa kurisk. Hatutaki kurisk. Amen. Nimekuambia wakati nilikuwa kwa ile loan, nilianza kuhangaika hangaika kidogo kwa sababu kuna mahali ilifika nikiwa na karibu miezi 6 ikataka kunipeleka mbio. Haya, na ilifika mahali sio ujinga, wakakujia gari. Kuna wakati kaliwahi kujiwa hapo kagari ka kwanza. Bwana asifiwe. Nikiwa pale Films nilikuwa na kaduka kale kakuuza tu vitu kwa simu hapo. Kalikujiwa. Kalipokujiwa nikajua hapa maneno sasa imeanza kuharibika, my friend. Nikasema hapana, lakini mimi naye ni mtu mwingine roho juu sana. Nikasema watu wanakujia gari. Sasa wanataka hizo pesa zote zenye nimelipa zipotelee. Nikasema siwezi waachilia. Hii gari lazima nifuate. Amen. Nilikuwa nailipia kwa ile kampuni ya hiyo gari. Nikasema hivi, sasa hii gari hapana. Nikakasirika nikasema sasa bwana, pesa yenye iko ndani ni karibu bwana, hiyo gari kama ilikuwa ya 700,000 nimelipa karibu 300. Sasa ni kama imebaki 400. Ai bwana, nikaona hii pesa ni mingi sana ikipotea. Nikaambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nitafanya nini na venye kazi iko hivi? Na tayari wakati walikujia Mungu alikuwa ameanza kunipea mawazo ya kitu ambayo naweza fanya, lakini sikuwa nimeanza kufanya. Amen. Sasa wakati nilifikiria kabisa, nikaona jambo lenye nilikuwa nafikiria kufanya linaweza kuwa na pesa zaidi kuliko lenye nilikuwa nafanya. Nikasema hii gari siwachi, hii gari inafuata. Amen. Ndio nikajaribu kujaribu kutafuta Mungu, nikaomba Mungu, Mungu akanielekeza. Ndio nikaingia bank. Nikamwambia kuna kampuni ya gari iko mahali fulani. Hiyo gari nimeilipa karibu nusu yake, na bwana wanataka kuninyang'anya hiyo gari. Sasa na mimi sijaichukua loan hapa bank. Mtanisaidia aje? Wakaangalia account. Akaona ka account sio kabaya, ka kijana kamejaribu. Akaniambia ni kampuni gani? Nikamwambia hiyo kampuni iko mahali pale inaitwa Al-Haida. Wameninyang'anya gari yangu bwana, nimelipa umelipa kama ngapi? 300,000 bwana. Wakaniambia sasa tutakusaidia. Hii gari tutaitoa huko ikuje bank, ulipie bank. Nikajua Mungu ameonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Although nikiwa katika ile stress nilijaribu kuongeongea na watu. Unajua shida yako inakuwa kunyamaza. Kuna jamaa alikuwa na kielele sana mahali fulani nilikuwa nakaa na sikupendaka kuongea naye sana. Sana, lakini huwa napenda mtu wa kielele hata kama sipendi story sana nataka nasikiza kielele yake kidogo. Tukiwa tunaongeongea naye, alitaka sana tuongee naye lakini mimi sikupendaka kuongea sana. Mimi sipendi kuongea sana lakini huwa nasikiza mtu. Huta notice kwamba sipendi story nyingi sana. Nikamsikiza, nikawa sitaki story, lakini hiyo siku ikafika nikasema huyu jamaa wa kielele ndio nitakuta. Hebu angalia venye Mungu anakujanga. Nikaenda nikamwambia jamaa, hebu imagine bwana, kagari kangu kameenda bwana. Na bwana, watu wenye wamechukua gari yangu ni kama wanataka kunikodi gari. Wanataka kuninyang'anya gari bwana, nimelipa karibu nusu yake bwana. Akaniambia ni wagani? Nikamwambia majamaa fulani pale wanajiita sijui Al-Haida sijui what. Akaniambia wamechukua gari na umelipa karibu 300,000. Bwana, hapa bwana, hapa hapana. Fanya hivi, unakoka kwa banki gani? Nikamwambia Equity. Akaniambia jamaa, sasa kwa hiyo Equity ndio tunaenda. Sasa tunaenda tuongee na watu wa Equity, tunaenda kwa hoteli na hiyo jamaa, tukakaa chini. Akaniambia tutaenda kwa Equity. Tukishaenda kwa Equity, hiyo banki yako hiyo, tuwaambie hiyo gari yako imechukuliwa na wao watu ni kama ni wakora wanataka kunyang'anya. Hiyo Equity wachukue hiyo gari ikuje kwa mikono yao ulipie Equity. Idea ikakuja. Hebu angalia venye Mungu analetaka idea. Bwana asifiwe. Yule jamaa kama hangelia, mtumishi wa Mungu hangejua kuna shida. Kama hangesema shoka imeanguka, sasa shida yako inakuwa hiyo. Hutaki kusema shida yako. Amen. Wakati aliponiambia hakunipea hata ndururu hakuwa na kitu, yeye tayari alikuwa mtu wa mashida, lakini idea alikuwa na idea hiyo, idea ndio Mungu alitumia. Amen.
Hiyo idea ndio Mungu alitumia. By the way, tukaenda bank na tukaona mkubwa wa huko bank. Nikamwelezea shida yangu. Akaniambia jieleze. Nikamwelezea venye kumeenda, nikamwambia gari yangu imekujiwa. Na hiyo gari baada ya kukujiwa nilikuwa nimeilipa kiwango fulani cha pesa. Na sasa ni kama wanataka kuninyang'anya. Na nilikuwa nimesikia fununu fununu saa zingine tu wanakaishianga mtu sana logbook, ukilipa hawataki kukupatia logbook. Nikamwambia watu kwanza nimesikia ni wakora. Nimesikia hata walikuwa wametangaza kwa redio kwamba wanataka kunyang'anya watu logbook zao. Sasa mimi sitaki kulipia huku. Nimekataa kulipia huko. Sasa ndio imefanya nikuje hapa. Kwa sababu naona hawa watu dakika ya mwisho wanataka kuninyang'anya hii gari. Sasa nataka muichukue ikuje kwenu nilipie hapa. Mungu kwa bahati nzuri akatumia wale watu wa banki wakasema ni sawa. Hiyo gari tutaichukua. Enda wapelekee barua. Wakaniandikia barua, nikajaza kwanza loan. Kwa mara ya kwanza wakaniambia jamaa, lakini loan ya 400,000. Sasa ilikuwa inatakana 400,000. Wakaniambia 400,000 my friend, na hujaichukua loan hiyo ni pesa mingi sana bwana. Wewe bwana hufai kupewa hiyo pesa. Lakini kwa ajili tunaona wewe ni mtu uko na bidii, tutakupatia tena, tumeona uko kwa shida, hiyo gari inaweza kunywa maji, tutakusaidia. Wakaniambia jaza hii makaratasi, nikajaza. Nilipojaza makaratasi wakaniandikia barua ya kudemand ile gari kwa ile yard. Nikaenda mpaka Kisumu, ofisi yao ilikuwa mbali sana, ilikuwa Kisumu. Ikabidi nipande gari mpaka Kisumu. Nikaenda nikaambia Sonko wangu, nikamkuta. Nikamwambia bwana mlikujia gari yangu na sieti nikushinda, nilishindwa kulipa. Kuliendaje? Nini ati hapana, ulikuwa umelemewa. Nilikuwa nimelemewa kitu kama miezi 3. Unajua ukilemewa miezi 3 kulipa. Na, lakini nilikuwa nalipa, lakini unapata haijafika target. Kama inatakana 40 unapata nimelipa 15, 20. Sasa hiyo ni kusumbua. Amen. Ikaonekana niko na arrears mara tatu ya miezi 3 ndio ikakujiwa. Walikuwa wamenivumilia, lakini wakaona hii jamaa ni kama anasumbua sana. Amen. Lakini ndio nilikuwa naendelea kufanya nini? Kupanga, kufanya sasa mipango za kufanya hiyo pesa zipatikane, lakini wakawa na haraka zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilichukua haraka haraka juu ya hiyo kuuza CD, nilichukua haraka haraka hiyo gari. Siku hata nimepanga vizuri CD, ile wimbo yangu nilifanya nikaichukua haraka haraka. Na tukauza, na tuliuza hiyo wimbo sana na Joshua. Okay. Nikaenda basi na nikasaidika pale bank, wakanipea barua nikawapelekea. Walipoona ni barua ya bank kwamba imekubali kulipa pesa balance yote yenye imebaki, ai, logbook mbio mbio wakaikimbisha bank. Kapeleka bank. Bank ukipatiana logbook inamaanisha upatiwe pesa. Naye bank makaratasi nilikuwa nimeshajaza, wakatoa check. Wakanipatia, akaniambia wapelekee cheki ya 400,000. Kuwapelekea cheki ya 400,000, mimi nikaanza kufanya nini? Kulipa bank. Alafu sasa kwa uzuri Mungu alikuwa ameshanipea plani ya kupata pesa. Kwa hivyo sasa singesumbua bank. Amen. Nilikuwa nimeshafanya plani venye ikisharudi kwa mikono yangu, kitu yenye nilikuwa nimeanza kufanya ilikuwa tayari iko kwa akili na nilikuwa nimejua itawaka. Kwa sababu hata hiyo kitu nilienda kama siku 2 3, nikaona iko na impact ya pesa, nikajua sasa hapa hii siwezi shindwa kulipa. Kwa hivyo wakati nilienda banki hivi, hiyo mwaka moja nikalipa hiyo pesa kama kuharibu na ikapita. Baada ya kulipa hiyo pesa hata nililipa na nikapata balance ya kununua ile plot yangu ya huko chini. Mwaka baada ya kuisha nilikuwa nimelipa hiyo pesa na nikakuwa niko na pesa nyingine extra. Nikachukua kale ka plot. Amen. Hebu ona venye Mungu anafanyanga kazi kwa watu wenye sio waoga. Hapo nilikuwa nataka kukufungua macho. Kwa nini usikuwe muoga? Usifai kuwa muoga. Amen. Hata kama jambo ni la kuomba, kuwa mjasiri. Na wakati imefika ama wakati ikifika ya kuongea unaongea. Bwana asifiwe. Ninafurahishwa sana na brother Mwangi. Amekuja tu juzi. Akaniambia, Sammy, nifanye namna gani bwana? Mimi nataka nduthi yangu. Nikamwambia ni wazo mzuri sana. Bwana asifiwe. Nataka pikipiki yangu, mimi nimechoka kupelekea mtu 300 kila siku, 300 kila siku. Kamwambia Mwangi kuja. Nikamwambia Mwangi, hiyo wazo yenye umefikiria ni mzuri, na mimi kwa sababu ni mtu mwenye nataka watu wakanyage hatua, nitakuonyesha njia ya kupitia na upate ile pikipiki. Mwangi, nilikusaidia kushikilia hiyo jambo ama sikukusaidia? Si nilikusaidia nikakwambia tutafanya hiyo jambo na utapata. Na tukaenda mpaka pale bank. Ndio nakwambia wacha kushinda ukistuka stuka. Bwana asifiwe. Tukaenda wakiniona kwa sababu mimi sasa kule bank naaminika sana. Bwana asifiwe. Wakati waliona niko ndani na Mwangi ni msaada nataka ya kupata pikipiki mara 30 that. Tukaenda tukatafuta pikipiki, tukapeleka makaratasi mbio mbio, pesa ikatoka na mwenye pikipiki akalipwa. Mwangi ndio huyo. Saizi venye tunaongea na wewe, saizi venye tunaongea na wewe, hebu Mwangi waambie sasa hiyo pikipiki kama saizi iko na deni ya maina. Tulienda miezi ngapi? 6. Miezi 6. Amen. Na hiyo unajua ni pesa ngapi? Tulitumia kitu, tulichukua 35 ama tulichukua 35,000. Hebu mwambie kidogo kwa story kako wasidhanie na wadori. Uambie hiyo miezi 6 kama imeisha ama haijaisha na kumekuwaje.
Hiyo miezi 6 imeisha, nimemaliza. Hiyo pikipiki haina deni.
Pigia Mungu makofi. Sasa Mwangi saizi hapelekei mtu ati shilingi 300 per day. Na ndio naona na wagutua na waambie nyinyi wenye mko hapa mko na bahati sana.
Mkishikilia hili kanisa vizuri na mkubali kulifuata na mkubali kufanya kazi pamoja na mimi, haitakuwa kuinuana kiroho peke yake, bali kuinuana mpaka kimaisha. Amen. Watu wengine watakuja juu ya venye maisha yenu imebadilika. Hatutawalazimisha, tuwezi shinda tukilazimisha watu. Hata saizi siwezi taka watu wakuja kupretend saizi hapa. Wacha wakuje kwa ajili ya matendo mazuri ambayo inatendeka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kama tunaendelea sisi. Amen. Amen. Saizi Mwangi amemaliza. Kama angekuwa muoga baada ya kumuonyesha na yeye unaona ni 35,000, wewe nakwambia uanzie hata na 10. Baada ya hiyo 10 ukaeka uchukue 20. Baada ya hiyo hiyo uende ukienda. Bwana asifiwe. Saizi Mwangi miezi 6 imeisha. Pikipiki saini yake. Saizi hana deni. Amen. Ni kama mimi venye nilipata gari, tangu nianze kupata gari, sasa hii haina deni. Amen. Haina deni. Na kama ningeogopa kale ka kwanza, baada ya kwanza kakichotwa, venye watu wanasema ai ai hapana, maneno ya loan inakuwa mbaya sana. Maneno ya loan ni mbaya kwa mtu mwenye hataki kulipa na mwenye hataki kufanya kazi. Lakini kama uko na target ya kufanya kazi, hakuna kitu mzuri kama loan. Hebu ambie mwenzako hakuna kitu kizuri kama loan wewe. Hiyo ndio kitu inaweza fanya watu wengi wametajirika hii dunia, wametajirika juu ya maloan. Usiwahi danganywa na mtu. Maloan ndizo zimewainua. Hii maneno ya kushinda ukisema naogopa, naogopa, loan inaweza kukuletea shida. Inaweza kukuletea shida, lakini naye inaweza kukuletea utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa hivi sasa niko na gari. Kwa hiyo kupitia hiyo gari sasa hivi niko na nyumba. Wakati nilichukua na nini ile nyumba Joshua, si uliona pesa karibu yote ilikuwa ni yangu. Na hiyo gari nilileta, si hiyo gari bado nilikuja kuzaa hii. Ha, tena ndio hiyo plot ikakuja. Ndio hiyo nimejenga. Sasa hivi venye tunaongea na wewe, hiyo nyumba sasa hivi haina loan na ni ya mabilioni, ni ya pesa mingi kuliko gari. Kama ni gari ningekuwa nimesimamisha Prado hapa. Amen. Gari yenye ingekuwa hapa labda Prado. Kama ningeamua kununua gari tu, kama ningeamua kuidhuru, kama ningesema sijengi huko, ninunue gari, sio gari kama hii. Ningenunua ile gari, unaona zile gari mzito kabisa kama zenye Uhuru wanaendanga nazo, zenye zinaongozaga msafara. Hiyo gari moja ningekuwa nayo sasa hivi. Sikudanganyi, pesa yenye imejenga hiyo nyumba, ningenunua kigari hapa. Ni venye sasa gari niliona hii hapana, hii maneno ya gari sasa yote hapana. Wacha nikuwe na boma kwanza. Bwana sifiwe. Wacha nikuwe na boma. Kama ni gari sasa hiyo naulizaga kama ni ya baba yangu, naambia ni ya baba yangu. Unajua watu wengine wananiuliza, hii gari ni ya baba yako ama? Naambia hii ni ya Buda. Kwa sababu watu wengine waonagi ni kama ninafaa nikuwe na gari kama hii nikiwa hivi. Unaona ni kama niko young sana. Wangejua kwamba hata sio hii, kama ningetaka Prado ningenunua. Wanaweza shangaa sana. Bwana sifiwe. Unajua gari uko nayo kwa barabara inaonekana sana, sio kama nyumba. Nyumba mtu hawezi jua unaishi nyumba ina gani. Akiona kwa barabara ndani yeye ni kama yeye. Woi, akikuja kwako ndiye anashindwa, kwani huyu ni nani tunakuwa na yeye kwa barabara. Bwana sifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga kazi. Nilikuwa nataka kukuongelesha kuhusu kwamba unaweza kuona kitu cha wenyewe. Unaweza kuona jambo yani ambalo sio lako. Lakini kwa hilo jambo hatari ikikuja, hata kama ni familia, uko kwa familia ambayo inakaa ni kama sio yako. Ni kama kujishikilia, ujishikilie huko, lakini Mungu hata kama kumeweza kupatikana shida, kwa hiyo familia kukipatikana shida, hata kama ilikuwa familia ya kujishikilia, Mungu ataonekana kwa hiyo familia na utainuliwa na utaona miujiza ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atakupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lolote ambalo unalolifanya, hata kama ni biashara, na umeanza kuona hii biashara yake ya Mungu, hii ni kuanguka inaanguka, hii sio yangu, hii ni kwenda inaenda. Mungu anaweza tenda jambo kwa hilo jambo lenye linakuwa ngumu, hata kama ni jambo lenye unaona kabisa hapa hili sio langu. Hii kazi nilianza, lakini venye nimeanza kuona hii ni kama sasa inaenda kunipotea. Unajua kuna jambo linafanyika, unaona ai, ni kama hii kazi sio aina yangu. Bwana asifiwe. Ni kama hii kazi iko na wenyewe. Mtu anasemaga iko na wenyewe. Amen. Hicho pia ni kitu cha mtu, kwa sababu wewe kulingana venye unaona unaanza kusema ai, hii kitu ni kama ni mimi, ni kama sikufaa kuweka biashara kama hii. Hiyo ni wasiwasi. Lakini wacha nikwambie, ukiwa mtu wa kunyenyekea na wa kurudi chini na kumulilia Mungu mahali popote ulipo, hata kama ni jambo gani limetendeka, Mungu atafanya miujiza yake ukiwa katika hiyo tu jambo lenye unasema sio lako. Bwana asifiwe. Hapo utamuona Mungu. Sema nitamuona Mungu. Mahali penye inaonekana ni kama sio pangu, hapo Mungu ataonekana. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Hakika Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu awabariki sana. Mungu awainue sana. Hatutaendelea sana. Masaa yetu tunaona imesonga sana. Nataka tu tuinuke juu. Tumpe Mungu sifa, tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante sana mpiga picha wetu. Asante sana kwa wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Na hata nyinyi situation zenye mnapitia, hata kama ni mambo mazito namna gani, mjue Mungu wetu, Mungu wenu bado atawapigania. Hata kama uko kwa situation yenye unasema hapa sasa mimi ninaona siwezi, Mungu atajionyesha katika lile jambo, na ni baada ya kunyenyekea na kumuita. Bwana asifiwe.
Kumbuka, Mungu anakumbuka ile moyo ya kuvunjika. Yule jamaa kama hangevunjika na kusema woi, limeanguka na nilikuwa la kukopa ama nilikuwa la kuchukua kwa mtu, hangeona uzuri wa Mungu. Kuna jamaa mwingine aliwahi ona uzuri wa Mungu kwa ajili ya kunyenyekea. Jamaa alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo aliposikia Yesu anapita pale, hebu imagine, jamaa alikuwa tajiri sonko, akaamua kupanda kwa miti ili amuone Yesu. Na hakika alipomuona Yesu, naye Yesu akamuona, na Yesu hakuona yeye. Watu wengine waliona ufupi, hata Biblia inasema kuhusu ufupi, lakini Yesu aliona moyo wa huyo jamaa. Bwana asifiwe. Huyo jamaa hakukuwa wa kawaida, kwa sababu wakati Yesu alisema ninaenda kukula na wewe lunch, wacha hata kushinda tukitamani kuniona leo, naenda kukula na wewe lunch. Hebu imagine Yesu akiwa katika ile nyumba ya yule jamaa, na alikuwa tajiri sana, kwa sababu usicheze na mtu anaitwa mtoza ushuru. Huyo ni mtu amesanya pesa kusanya. Imagine Yesu alipotuingia pale, jamaa akafurahi, na kwa sababu moyo wake haukuwa wa kawaida, akaambia Yesu, mimi hata kama unaona niko na hizi mali zote, mali zingine mingi zaidi ni za kuibia watu, na kwa sababu umeingia katika nyumba yangu, hizi mali nitaanza kuzigongagonga. Na Yesu hakuwa amemwambia lolote. Hizi mali nitazikatakata na nitarudishia mtu yeyote ambaye nilikuwa nimemnyang'anya kitu moja, nitamrudishia mara nne. Yesu akafurahi na akasema kwa mdomo wake, hakika wokovu umeingia katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Yesu akakumbuka siku moja kuna jamaa aliwahi kuja kwake akiwa tajiri sana, akauliza Yesu, ninaweza fanya namna gani ili nipate kuuona uzima wa milele? Yesu akamwambia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule jamaa akamwambia, haya yote nimeifanya. Yesu akamwambia, sasa fanya hivi, zile mali zako mingi zenye uko nazo, hebu enda ukazitoe ukazipea masikini. Lakini jamaa aliposikia hivyo, kwa sababu moyo wake haukukuwa wa kuvunjika, jamaa alienda na akapotelea. Na hapo Yesu ndipo sasa akasema lile jambo ambalo watu wengine wanalitumiaga vibaya, ni kama hutaki kutajirika. Ati akasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Akasema ati hata afadhali ngamia ijisindilie katika kashimo ka shindano iingie katika uzima wa milele kuliko mtu ambaye anaitwa tajiri. Tajiri ni mtu mgani? Tajiri ni mtu huyo ambaye moyo wake hauvunjiki. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana tunawajua katika maandiko. Watu kama kina Daudi hawakukuwa masikini, lakini walikuwa watu wa kuvunjika mbele za Mungu, na ndiposa Mungu akawapenda. Mtu kama Suleimani hakukuwa mtu ati mwenye ni masikini. Kulingana na Biblia, huyo ndiye alikuwa bilionea wa ile nyakati, lakini alikuwa mtu wa kuvunjika mbele za Mungu, akawa rafiki ya Mungu hata akiwa tajiri. Mtu kama yule jamaa mwenye anaitwa wa Ayubu alikuwa mtu tajiri sana, lakini moyo wake peke yake ndio ulikuwa kitu tofauti. Alikuwa mtu wa kuvunjika mbele za Mungu, na Mungu akampenda miaka yake yote, kwa ajili hakuna siku.